Askofu Mkuu Baba Renatus Nkwande wa Jimbo Kuu la Mwanza katika misa takatifu ya ukarimu wa wanafunzi wote tarehe 25 mwezi wa 9 2022. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza Baba Renatus Nkwande, waheshimiwa walezi wa wanafunzi wa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza Baba Francis Mtema, Mheshimiwa Paroko wa Parokia ya Kawekamo Baba Nyanda, waheshimiwa makasisi wote mliohapa, waheshimiwa watawa, waheshimiwa walimu walezi, waheshimiwa wanafunzi, tumsifu Yesu Kristo. Mapendo akamkazia macho. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, awali ya yote, kwa niaba yangu na kwa niaba ya wanafunzi wote wa Jimbo Kuu la Mwanza, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi na baraka za maisha yetu kwa kuifikia siku nzuri ya leo. Pia tunapenda kukushukuru wewe kwa kutualika kusali na wewe na kufanya ukarimu wetu. Pia tunawashukuru makasisi wote, watawa na wanafunzi wote kwa kuacha shughuli zenu na kujumuika na sisi katika misa hii ya shukrani na ukarimu kwa wanafunzi wa Katoliki wa Jimbo Kuu la Mwanza. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Umoja wa TYCS Jimbo Kuu la Mwanza unaundwa na kanda 21 ambazo ni kanda ya Nyamagana, kanda ya Ilemela, kanda ya Nyegezi, kanda ya Bwiru, kanda ya Kirumba, kanda ya Butimba, kanda ya Usagara, kanda ya Nyakato, kanda ya Misungwi, kanda ya Magu, kanda ya Nela, kanda ya Kisesa, kanda ya Igombe, kanda ya Butimba, kanda ya Kabila, kanda ya Mwamashimba, kanda ya Ngudu, kanda ya Mbalika, kanda ya Sumve na kanda ya Buhingu, na kufanya kuwa na matawi yapatayo 152. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, yafuatayo ni mafanikio ya TYCS Jimbo Kuu la Mwanza. Namba 1, tumefanikiwa kushiriki misa ya shukrani ya ukarimu kwa mwaka 2021 na kutoa shilingi bilioni 36 kwa jimbo kwa Baba Askofu Mkuu na kuwa chama cha kwanza kwenye vyama vya kitume. Namba 2, tumefanikiwa kuanzisha na kuendeleza sherehe za mahafali za kuaga kidato cha sita kijimbo kwa kanda za mjini. Namba 3, tumefanikiwa kuandaa mpango mkakati wa kichungaji wa TYCS Jimbo Kuu la Mwanza 2022 mpaka 2026 ulioandaliwa kwa ushirikiano na viongozi wa matawi, viongozi wa kanda, viongozi wa jimbo, walimu walezi na mlezi wa TYCS jimbo. Namba 4, tumefanikiwa kupata wanafunzi wanaoongoka na kuwa Wakatoliki na kupokea masakramenti kijimbo. Namba 5, tumefanikiwa kuwa na kwaya ambazo zinainjilisha katika matukio yote ya kijimbo. Namba 6, tumefanikiwa kuwa na walimu walezi ambao wanajitoa kutulea kwa wakati wote shuleni na nyumbani. Namba 7, tumefanikiwa kuanzisha na kuendeleza umoja wa makatekista wanafunzi katika kila tawi. Lengo ni kuendelea kujifunza zaidi kuhusu imani ya Kanisa Katoliki. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sambamba na mafanikio, tuna changamoto ambazo zinatufanya kuchelewa na kutokufanya baadhi ya majukumu katika utume wetu. Namba 1, baadhi ya walimu walezi kutotoa ushirikiano kwa wanafunzi. Namba 2, uongozi wa shule kutotoa ruhusa kwa wanafunzi katika kushiriki matukio mbalimbali ya TYCS na kanisa, hasa shule zinazomilikiwa na jimbo, mfano Bukumbi Girls, Loreto Girls na Maria Montessori. Namba 3, ukosefu wa kituo maalum kwa ajili ya shughuli mbalimbali za chama. Namba 4, ukosefu wa walimu wa dini kwenye vipindi vya dini mashuleni. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, yafuatayo ni maombi yetu kwako wewe Baba Askofu Mkuu. Namba 1, tunaomba pia kama itakupendeza wewe Baba Askofu Mkuu uifanye na uibariki parokia ya Kirumba kiwe kituo rasmi cha kukutana na kufanyia utume wetu sisi vijana wako wa TYCS. Namba 2, tunaomba na kwa msaada wa Mungu walimu walezi wapewe semina Za kuhusu utume wa kulea vijana mashuleni. Namba tatu, tunaomba kuwepo na ufuatiliaji wa utoaji ruhusa kwa wanafunzi mashuleni kwa ajili ya kushiriki matukio ya TYCS. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mwisho tunaomba upokee ukarimu wetu wa mwaka huu na pia tunakuomba useme neno kwa ajili ya kutujenga sisi vijana wako. Baba, tunasema asante. Risala hii imeandaliwa na viongozi wa TYCS na kusoma kwenu Elias Maombi, mlezi mdogo wa TYCS Jimbo.